Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na mada ya leo kwamba ihdhar an takuna bakhilan. Ihdhar, jiepushe ndugu yangu Muislamu, usiwi bakhili. Jiepushe ndugu yangu Muislamu, achana kabisa na tabia ya ubakhili na sifa ya ubakhili sio sifa ya Muislamu. Yani nafikia kuna baadhi ya watu yani wanafanya ubakhili hadi miili yao wenyewe wanaifanyia ubakhili. Unakuta mtu ana uwezo anakula vyakula vya ajabu ajabu, vyakula ambavyo haviendani na uwezo aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Sio sifa nzuri. Au mtu anawaemelea familia yake vyakula ambavyo haviendani kabisa na pesa alizokuwa nazo. Na Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith. Neema za Allah, Allah amekuteremshia neema, Allah amekupa neema, ionyeshe watu waone kwamba fulani masha Allah, Allah mzidishie, Allah mkinge na maradhi, Allah mteremshie kheri zake. Watu wanaona faida ya neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Lakini mpaka ndugu zako wanakulaani kwamba wallahi ndugu yetu ni tajiri, lakini hatuoni faida ya utajiri wake. Yani ni bakhili kupita kiasi. Subhanallah. Yani kama unakula ni dagaa, yani dagaa zinahesabiwa. Akiemea dagaa kwake anamwambia mke wake, zihesabu mbele yangu nizione. Watu wanakula, yani wanagawiwa dagaa, kama ni dagaa tatu tatu na kipande, sababu ya ubakhili. Amenunua kama ni migebuka, basi anajua mgebuka mmoja unakata vipande vitatu, kwa hiyo migebuka mitatu ni vipande 9. Anajua mimi kimoja, mke wangu kimoja, na watoto wawili watachangia kimoja. Tumetumia vipande vitatu, vimebaki 6. Anajua hivi 6 ni kesho na kesho kutu. Subhanallah. Acha ubakhili, acha ubakhili. Ubakhili sio mzuri. Ikiwa Allah amekupa, Allah amekufungulia, jitanue katika maisha ya dunia. Vaa vizuri, kula chakula kizuri, tembelea usafiri uliokuwa mzuri, ishi katika nyumba iliyokuwa nzuri. Ndivyo anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim katika sahihi zao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa bakhili, hakuwa bakhili. Na Mtume alayhi salam ndio kiigizo. Anasema kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa ni mtoaji sana, na hasa unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Si hivyo, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yani ni mwepesi katika mambo ya kheri, namna anavyojitolea, yani karihul mursala, yani anashinda hata kimbunga kile upepo, namna kimbunga kinavyokimbia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashinda spidi ya kile kimbunga katika mambo ya kheri. Ikuwa Rasul Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio kiigizo chetu, kwa nini unakuwa bakhili? Mpaka watoto wa majirani wanashangaa, huyu ni mtoto wa fulani fulani yule tajiri, mbona mtoto wake anavaa nguo za kuchanika? Mbona mke wake anavaa nguo za maajabu ajabu? Haipendezi. Neema ya Allah iko wapi ndugu zangu katika imani? Badala yake unaweka ubakhili. Kweli Allah atakunyang'anya hiyo neema, atampa mtu mwingine. Na neema ikishaondoka kwako utasema umerogwa, unaonewa fitna, husda, vijicho, kumbe haukutekeleza haki ya Allah tabaraka wa taala. Acha ubakhili. Watu wakija kwako, uwezo unao, wape, wape, wape. Namna unavyotoa ndivyo Allah anavyokuongezea.
Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah tabaraka wa taala yupo tayari kumsaidia mja pale tu mja yupo tayari kuwasaidia wenzake. Na alikuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anawasaidia sana watu shida zao, na anajua ya kwamba namna anavyowasaidia watu na yeye atasaidiwa na Allah tabaraka wa taala. Tuwe na sifa kama hiyo ndugu zangu katika imani. Una viwili, mpe mwenzako kimoja. Una kimoja, mkatie mwenzako kipande. Ikiwa imani imezidi, una kipande, ndugu yako anakihitaji, mpe, na Allah na wewe atakupa, atakuongezea, atakufungulia. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa ya ubakhili. Allah atuweke mbali na sifa ya ubakhili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe sifa ya ukarimu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.